Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu wa KKKT, inahitaji ushirikiano wa taasisi na viongozi wa dini katika kukabiliana na changamoto ya uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Ninawasihi viongozi wetu wa dini tuwakumbushe waumini wote kutunza mazingira na kuepusha na tabia watu zinazopelekea uharibifu wa mazingira kama vile ukataji miti ovyo, uchomaji wa misitu, utupaji wa takataka, utiririshaji wa maji taka na kemikali za sumu na kadhalika. Mheshimiwa Mkuu wa KKKT, viongozi wote wa kanisa, wageni waalikwa na ndugu waumini, ninapokaribia kumaliza hotuba yangu, naomba kukumbusha swala moja muhimu kwa ustawi wa nchi yetu. Na swala hilo, Mheshimiwa Askofu Mkuu umelisema vizuri, ni kuhusu umuhimu wa kulinda na kudumisha amani, haki, umoja na uhuru wa nchi yetu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amechukua hatua za makusudi na madhubuti katika kulinda haki za raia, kuimarisha amani, kukuza demokrasia, kudumisha umoja, uhuru na mshikamano wa taifa letu. Mheshimiwa Rais ameonyesha kwa vitendo dhamira yake ya kujenga umoja wa kitaifa na hata kushiriki shughuli ya vyama vingine vya siasa zaidi ya kile cha kwake. Na waomba viongozi wa dini muendelee kuliombea taifa ili tuwe na maendeleo jumuishi, tuwe na amani, utawala wa haki na uhuru wa kweli. Msichoke kuombea viongozi wake na kukemea vitendo vyovyote vinavyoashiria machafuko nchini, maana amani ya nchi yetu haina mbadala. Mheshimiwa Mkuu wa Kanisa na askofu wetu mpya, nimepokea maombi mbalimbali kupitia hotuba zenu. Kwa hiyo kwanza napenda niseme kwamba kuhusu kushughulikia tuhuma za ubadhirifu katika miradi mikubwa ya kimkakati, napenda niwaahidi waumini